Tuanze. Na sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuihubiri Injili kwa makabila 12 ya Israeli ambao kwa hivi leo ni Manigro, Wahindi Wekundu na Malatinas, na ujumbe wetu unahusu toba. Kabla hatujaendelea, tunataka tuanze kwa kumpa sifa na utukufu ni Yahawa Bashem
Yahawa Hashem Yawashai
Bahashem Yahawashi Bahashem
Yahawashai Bashem
Hashem Rakakadash.
Rakaa Kodash.
Rakakadashi, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa lugha ya zamani ya Kiebrania, ambao kwa hivi leo unamuita Yehova, Yawe, Jabesi, Sagodi. Jina lake anaitwa Yahawa, linalomaanisha aliye au mzee wa siku, au ni the everlasting God, the King of Israel, au mfalme wa Israeli. Bahashem ni kwa jina la Yahawashai, ni mnayemuita Yesu Kristo bila kufahamu jina lake anaitwa Yahawashai, linalomaanisha anaokoa. Anaokoa kina nani? Anaokoa wana wa Israeli na dhambi zao. Unaona? Yeye ndiye atakuwa mwokozi wetu kutoka kwenye huu utumwa, kwa sababu sasa hivi bado tupo utumwani. Wewe unayezani tupo huru. Uko huru na una deni la taifa linakaribia mpaka mjukuu wako atakuwa anadaiwa hela nyingi. Unafuata mitumba unani, unafuata mitumba China huko.
Hiyo mingine tunafuata Malawi ya Blauzia.
Unafuata unapita kona unaenda zako Malawi kuchukua mitumba huko, unaona?
Tumba ya Blauzia. Ya Blauzia. Ya chupi.
Kwa hiyo atakaye kuja kutuokoa kutoka kwenye makucha ya Rumi au kwenye makucha ya Esau Edom ni Yahawashai mwenyewe. Unaona? Ni Yahawashai mwenyewe. Twende kwenye nani? Joeli. Twende kwenye Joeli. Tunaenda kwenye nani? Kwenye Yeremia 50. Yeremia 50 na 30 33. Kwa hiyo tukuonyeshe kwamba Yahawashai kwa nini anaitwa the Redeemer. Yeye ndiyo Mwokozi, yeye ndiyo wokovu. Ndio maana Biblia inakwambia mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Huyo ni Yahawashai. Namsoma hapo.
Hiki ni kitabu cha Yeremia sura ya 50 na mstari wa 33. Bwana wa majeshi asema hivi, wana wa Israeli na wana wa Yuda wameonewa pamoja,
Wana wa Israeli na wana wa Yuda wameonewa pamoja Babeli, ambayo Babeli ni Marekani.
na wote waliowachukua mateka wanawashika sana.
Kwa hiyo toka Manigro au kabila la Yuda waende utumwani magharibi, au tunasema the Western Hemisphere, mpaka leo hawajawahi kurudi. Kwa nini? Kwa sababu unaambiwa wale watu weusi peke yako wanaoishi Marekani, kisema kwamba leo Marekani wawaruhusu watu weusi warudi Afrika, uchumi wa Marekani unaanguka kesho, kwa sababu uchumi wa Marekani uko based upon consumer economy. Watu wanapotumia ndio Marekani ina generate income. Kwa hiyo makonsuma wakubwa ni kina nani? Makonsuma wakubwa ni maniga. Unaona? Kwa mfano kama ukienda kwenye hapa juzi maniga waliboycott Nike. Nike kidogo yani kama unaona kabisa inataka kwenda out of business, kwa sababu wanaonunua Nike, Starbucks, wanaonunua haya nini tunasema Jordan ni kina nani? Mtu ambaye ana uwezo wa kutenga dola 800 akanunua Jordan, pair ya Jordan ni nani? Mzungu anaweza kufanya hivyo? Kwa hiyo wazungu wanajua, wanajifanya kama nyinyi mkitaka kwenda Afrika nendeni, lakini haiko hivyo. Unaona? Ni more complicated than that, kwa sababu maniga ndio ma biggest consumer. Wanaifanya au tunasema kwa Kiingereza wana steer the wheel, the economic wheel ya Marekani inaenda. Kama nilivyokuambia Marekani ni a consumer. Hata kipindi kile Marekani, uchumi wa Marekani upo ni bado ni manufacturing industry.
Kwenye manufacturing industry uweze, zamani ulikuwa hauwezi kumkuta Esau anafanya kazi kiwandani. Afanye kazi kiwandani ili iweje? Sasa hivi unakuta maesau yanafanya kazi mbili, yanalalamika kishenzi. Ai mimi. Kwanza zamani maidoma alikuwa hafanyi kazi, alikuwa anatafuta mali. Labda wewe utaki. Kazi aliyokuwa anafanya labda udaktari, uloya, nini, unaenda kufanya kazi Bank of America au unaenda Merrill Lynch, unaenda kwa wale wanaitwa nini the Lehman Brothers, unaenda kufanya kazi pale.
Professional.
Kwa hiyo jamaa walikuwa ni wakishua. Anayefanya kazi huku kwenye construction huku na move matofali manini, unaangukiwa sijui na nini, walikuwa ni maniga. Kwa hiyo industrial base ya Marekani ilikuwa inatengenezwa na maniga. Sasa hivi Marekani imechange kutoka kwenye consumer economy, kutoka kwenye industrial kwenda kwenye consumer economy. Wanao consume ni kina nani? Niga mmoja anaweza akatumia dola 1,000 kwa siku au tu. Hii tukienda kuangalia kwenye hii nani nini, tunaenda kuangalia kwenye the food industry, chakula. Unaweza kashangaa ukienda kwenye mji kama New York ambayo standard za maisha zipo juu New York, unamchukua demu wako unampeleka restaurant, unaenda kutumia dola kama 100, ambao kwa Tanzania hiyo ni nini? 200,000 na sehemu kwa date moja. Nani huyu anafanya hivyo? Maniga. Unaona? Kwa hiyo zile mambo sijui akitaka kwenda Afrika nendeni, hayo mambo hayapo. Unaona? Kwa hiyo hebu rudi hapo, rudi tusome tena.
Na wote waliowachukua mateka wanawashika sana, wanakataa kuwaacha.
Wanakataa kuwaacha. Hao ni kina nani? Huyo ni Esau. Aliwachukua mateka kutoka katika Afrika Magharibi kuwapeleka kwenye dunia mpya. Alipofika kule akawafanyisha kazi. Yule amevaa suruali na brother msenge huyo. Wakawafanyisha kazi, wakawa matajiri, lakini hawataki kuwaacha waende. Tuendelee.
Mkombozi wao ni hodari,
Mkombozi wao ni hodari ambaye ni Yahawashai. Unaona? Mkombozi wao ni hodari ambaye ni Yahawashai, sio sijui nani, sijui Martin Luther, sijui nani, sijui Magufuli, sijui nani, Nyerere. Mkombozi wao ni hodari ambaye ni Yahawashai.
Bwana wa majeshi ndiyo jina lake.
Bwana wa majeshi ndio jina lake. Au ukienda kwa Kigiriki anakuambia the Lord of Sabaoth. Au kwa Kiingereza anakuambia the Lord of Armies. Tuendelee.
Yeye atawatetea kwa bidii apate kuistahiresha nchi
Sasa hivi unapoona hapa Yahawashai anatutetea kwa sababu Yahawashai anakuja katika ujazo wa kitabu, au kwa Kiingereza tunasema he comes in a volume of the book. Unaona? Tunaenda kusoma kwenye kitabu cha Yohana, Biblia inakwambia naye neno akawa mwili. Hiyo neno ni nini? Hiyo neno ilikuwa inaenda kwenye ujazo wa kitabu ambao ni Biblia. Ilikuwa inaenda kwenye ujazo wa kitabu ambao ni Biblia. Tuendelee.
na kuwasumbua wakao katika Babeli. Upanga huu juu ya Wakaldayo, asema Bwana,
Upanga u juu ya Wakaldayo, ambao Wakaldayo kwa sasa hivi ni wanaojiita watu weupe au watoto wa Esau.
na juu yao wakao Babeli,
Na juu yao wakawa Babeli. Hapo ilikuwa inaenda kwenye vita ya tatu ya nyuklia, au tunasema vita ya Armageddon au Yoshua ambayo itakuja hivi karibuni. Ni swala la muda tu, swala la masiku, masaa, wiki au mwaka. Na kwa nyie wote mlio kwamba sema vita ya tatu ya dunia inakuja baada ya miaka 50. Kwamba bwana, vita ya tatu ya dunia haiwezi ikaja mimi nikiwa hai, na ikija je, utafanya nini? Vita ya tatu ya dunia inakuja. Tuendelee.
na juu ya wakuu wake, na juu ya watu wake wenye hekima.
Na juu ya watu wake wenye hekima, au tunawaita the nobility of Esau Edom, au kwa jina lingine la Kiingereza tunasema the upper echelon. Kwa mfano kama hapa Tanzania tunapoongelea the upper echelon, unakuwa unaongelea zile familia mahashuhuri. Kwa mfano kama familia ya Kikwete, familia ya Rostam Aziz, familia ya Chenge, familia ya nani, familia za kina Mo Dewji, familia za kina Manji. Hiyo ndio tunaita the aristocracy. Wao wanaamua wewe ule unga kwa bei gani.
Unaona, wao wanaamua leo tunapandisha nauli leo, soko la hisa linapanda leo. Hao ndio wanaitwa the upper echelon. Tuendelee.
Upanga u juu yao wajisifuo,
Wanaotawala hii nchi sio Wakinga, japokuwa Wakinga wana hela. Unaweza ukawa na hela lakini ukawa boya, hauelewi nini kinaendelea. Tuendelee.
nao watapumbazika nao watapumbazika. Upanga u juu ya mashujaa wake,
Upanga huu juu ya mashujaa wako. Ukienda ukaangalia hawa manani maadmirals wakina nani, ma staff sergeant na wakina nani hawa
nao watafadhaika. Upanga u juu ya farasi zao na juu ya magari yao ya vita.
Na juu ya magari yao ya vita. Hiyo unaenda kwenye nini, vyombo mbalimbali vya kijeshi, sijui unakuta anakwambia nilikuwa naangalia taarifa ya habari, anakwambia the biggest warship is in the waters of Europe. Marekani wana ma aircraft carrier yao, ukiyaona yani unaweza kusema jamani, huyu jamani ma aircraft carrier jinsi yalivyopangwa katika military formation, wanakwambia na small battleship. Unaona ile pale, yani zamani Marekani ile ni warship moja likitua likienda labda sehemu labda China huko likapaka, Wachina hawaongei kitu, kwa sababu ile aircraft carrier moja ndio watu waangalie. Kaka sinaonyesha sio. Wewe umetumia. Ngoja tuangalie. Woo! Anakwambia aircraft carrier they have been called cities at sea. Ni kama vile kakisiwa. Unaona? Anakwambia crewed as many as 5,000 sailors and measuring more than 1,000 feet long. Inaweza ikabeba ndege 90. Yaani aircraft carrier moja inakuwa na watu 5,000, inakuwa na futi 1,000, inaweza ikabeba ndege za kivita 90. Aha. Ngoja twende. Ngoja tuangalie how many. Wewe sio tano. Marekani ana aircraft carrier 11.
Habari zetu.
Salama, karibu.
Asante Ali. Tunawaonaga hapa.
Karibu, tunahubiri Injili.
Na program hapa ndio mahubiri hivi.
Tunahubiri hivi unavyotuona, tunahubiri Injili kwa wana wa Israeli.
Wana wa Israeli.
Ambao kwa hivi leo ni Manigro, Wahindi wekundu na Malatinas, ambao wapo katika utumwa wa wazungu, ambao wazungu ni watoto wa Esau.
Sasa kwa mfano kama ujumbe huu unawafikia vijana
Tunawafikia watu weusi.
Yaani maana hivi kwa sababu mambo naonaga tunachukua mnakusanya labda na watu.
Sisi hatukusanyi, tupo kwa ajili ambaye atasikia kama wewe hapa.
Kuja kuona kama hivi.
Sisi hatuna kanisa sehemu tunajaza tukawaweke kule watu. Hapana. Sisi hatuna kanisa namna hiyo. Kwa hiyo atakayesikia huyo huyo mmoja mmoja.
Au
Ndio maana Biblia inakwambia mmoja mwenye dhambi akitubu inakuwa ni sherehe kubwa mbinguni. Na kwanza wokovu si kwa ajili ya kila mtu kama watu wanavyoambiwa. Wokovu ni kwa ajili ya watu wachache. Na sisi tuko kuwahubiria hao watu wachache. Swala la kwamba tutawaona wapi, hilo ni swala la Mungu. Mungu yeye atawaleta, sisi tutawaona.
Sasa sasa unaweza kusema mna kanisa gani?
Na hatuna kanisa.
Hivi.
Sisi tunahubiri injili ya Mungu, sio kanisa. Tuna makanisa hayana hata miaka 1000. Hii Biblia ni Biblia ya familia ya mzee Yakobo, sio ya makanisa. Sijui tukafungue na Wachina waje. Wachina Biblia inahusu.
Ina maana kwa mtu akishapata neno kwamba Mungu anaenda hata mbinguni, hili neno sasa, ina maana ataipata vipi hili neno?
Unaona? Anaenda Kikuyu. Tuna rekodi hapo, tuna channel.
Na channel
Siku hizi kuna utandawazi na internet ilitabiriwa kwenye Biblia, ipo kwenye Biblia.
na channel analipwa anaipata kwa YouTube.
Ipo YouTube na channel YouTube.
Ataipata kwa gani?
Hakuna sehemu kwenye Biblia umeambiwa ujenge kanisa. Hayo ni watu tu wameamua ni vitega uchumi wanaweka.
Sawa sawa.
Uende kwa unatoa fungu la kumi kwa Mkinga, kwani Mkinga yeye ni nani, ni nani, ni Mlawi? Unatoa kanisa kwa fungu la kumi kwa Mnyakyusa, kwa Mwamposa, yeye yule ni Mlawi yule. Wanaotakiwa wachukue fungu la kumi ni Walawi tu. Wewe ni Mlawi?
Walawi ambao ndio Walawi wanapatikana vipi?
Walawi ni wana wa Israeli.
Ambao sasa kutoa hiyo utapeleka wapi
Wana wa Israeli, Sasa hivi hiyo huwezi sasa hivi kwa sababu sasa hivi unajua wana wa Israeli tumesambaa tu watumwa.
mpaka
Tumesambaa katika pande nne za dunia. Unaona? Na huko tuko chini ya watu. Hatuna nchi yetu, hatuna mifumo yetu kwamba tunaweza tukatoa fungu la kumi. Kwa hiyo sasa hivi ndio maana tunaishi kwenye neno. Unafanya unachoweza kwa ajili ya Mungu. Hebu nenda kwenye nani? Nenda kwenye nini? Nenda kwenye Luka 21 21 21 24.
Hii ni Luka 21:24 inasema,
Huyo ni Yesu huyo,
wataanguka kwa ukali wa upanga, nao watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote, na Yerusalemu itakanyagwa na mataifa hata majira ya mataifa yatakapotimia.
Hebu soma na rudia tena.
Wataanguka kwa ukali wa upanga,
Soma na kwenye nani kwa.
wataanguka kwa ukali wa upanga, nao watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote, na Yerusalemu itakanyagwa na mataifa hata majira ya mataifa yatakapotimia.
Kwa hiyo huyu ni Yesu alikuwa anaongea na wana wa Israeli, anakuambia nyinyi mtaanguka kwa upanga na mtachukuliwa mateka kwa mataifa yote. Unaona? Kwa hiyo sisi tutakuwa katika wana wa Israeli, hapa alikuwa anaongea na wana wa Israeli, ndivyo? Mtakuwa mateka katika kila taifa. Kwa hiyo katika kila taifa hapa duniani wana wa Israeli wapo huko mateka. Na unapo ile neno mateka inamaanisha nini? Utumwa. Sasa ukiwa mtumwa kweli utaweza kuona Walawi hao hapa tukawapelekea kupeleka hapana. Kwa hiyo sasa hivi kama tunamsubiria Yesu aje atukomboe tena, kwa sababu sisi hatuna nguvu. Sisi tumechagua kiongozi Magufuli, anafanya kama inavyotakiwa, wazungu wanamuua. Unaona? Kwa sababu wao wana nguvu kuliko sisi. Na wanapokuambia kwamba tuna uhuru, huo ni uongo. Hata mtoto mdogo anajua kwamba sisi hatuko huru. Kila kitu lazima uende ukakopi. Kila kitu lazima uende kukopi. Kila kitu unaenda kwenye Kumbukumbu la Torati ya 28. Kila na dini ya ustaarabu umetokea, dini si ustaarabu, umetuletea ustaarabu. Unaambiwa uabudu Yesu na uabudu Mungu mweupe, wewe unamjua Mungu ni mweupe. Kwa nini Mungu asiwe mweusi?
Yesu ni Yesu, ila Mungu anasema hivi, Mungu huwezi kufananisha na kitu chochote.
Mungu hana rangi.
Mungu ogopa. Ndio maana mtu mmoja aliinama hivi akasema, nataka nione sura yako, si ndio?
Wewe Musa.
Sasa yani alilazimisha, alipogeuka kalinyanyuka. Unaona?
Hebu tuanze kwanza hayo mambo ya Mungu ana rangi wala 28 48 anzia. Unaona? Kwa hiyo ule utumwa uliotutokea sisi na babu zetu, sasa hivi sisi tu nini kizazi cha watumwa mpaka leo. Tu kizazi cha watumwa ule umetabiriwa kwenye Biblia kwa sababu sisi tu wana wa Israeli. Hem, soma hapo.
Hiki ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na mstari wa 48. Kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote, naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako.
Naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako, yale waliokuwa wanavishwa watumwa yale.
Wakiwa uchi. Ndio maana mpaka sasa hivi tuna gesi, lakini wapo wataomba si tuombee Afrika iendelee? Hapana, kwa sababu wazee wetu walimkataa Mungu, wakasema sisi tunamwabudu Baali, hatutaki kusikia kuhusiana na Mungu ambaye tuliunganishwa na Musa, sisi tunamwabudu. Wanasema kwamba sheria zimepitwa na wakati. Sheria zimepitwa na wakati. Sasa hivi kila mtu anataka kuwa shoga hapa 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 Afrika, tuachie mbali Ulaya. Wewe unawezaje kuishi bila sheria?
Nashukuru, natamani nisikilize vizuri, lakini kwa vile mko naona sasa hivi mara nyingi haina shida.
Eh? Unatamani sikilize. Tupo si tupo. Lakini ushaelewa sisi tunahusu nini.
Kwanza kuanzia saa ngapi?
Kuhusu channel unakuwa unaulizia channel, ukienda YouTube ukiandika GMS Tanzania utakuwa unaona Tanzania.
Tuendelea kusoma, endelea, malizia.
Sasa
Haya. Karibu tena.
Umeona hiyo 48.
Hawa wazee hawa.
Hata atakapokwisha kukuangamiza, Bwana atakuletea taifa juu yako kutoka mbali, kutoka nje ya dunia,
Kutoka nje anakwambia kutoka kwenye the North Pole, ambaye kule walikuwa kutoka kwenye nini, kwenye the bottom of pit.
kama arukavyo tai, taifa usiloufahamu ulimi wake, taifa lenye uso mkali, ambalo haliangalii uso wa mzee wala halipendelei kijana. Naye atakula uzao wa ng'ombe wako na wa mifugo na uzao wa nchi yako mpaka utakapokwisha kuangamizwa, wala hatakuachia nafaka wala divai wala mafuta wala maongeo ya ng'ombe wako wala kondoo wako, hata atakapokwisha kukuangamiza.
Na hata atakapokwisha kukuangamiza.
Kwa tunaendelea na
Hii ndio the yoke of iron. Wewe si unaiona huko?
Wanaizoom.
Sasa kuzoom kaka, zoom akatengeneza zoom hivi. Kwa mfano kama mimi nikiwa hivi unaweza kuzoom hapa.
kwenye kamera
Ah, sawa sawa sawa.
Unaweza kuzoom hivi ukaiona. Tulikuwa tunaendelea na
sasa, tuko kwenye Yeremia
Hebu tuende kwenye Yeremia 50. Kuanzia juu.
50 kuanzia juu.
Yeremia 50 kuanzia 1.
Ninyi wapendwa, mko mmepata kitu kipya cha kuniambia?
Upo? Hapana.
Hamna eh?
Hatuna kitu kipya kwa sababu hii discussion hii haifiki sehemu yoyote. Tunaanza kufundisha topic zetu tulizokuja kufundisha hapa, tunakuwa tunadili na wewe ambao hatuwezi tukafika sehemu yoyote.
Kweli mimi hamwezi mkadili na mimi. Kwa kweli, kusema ukweli, yaani ni wachanga, to be frank, mmechanga.
Sio kwamba tumekushinda labda.
Hii kazi mlioanza ni nzuri, isipokuwa hizi hapana, hii kazi ndio niwaambie ni nzuri sana, isipokuwa bado hamjakomaa,
Wewe ulikuwa unatuita mapepo wewe.
Sasa leo wewe leo kaa hapo usikilize, leo tunaongea ujumbe gani?
hamjafikia viwango. Umenipata vizuri? Yaani hamjakaa darasani na kujifunza, yaani mmeanza tu juu juu.
Wewe kaa hapo usikilize ujumbe.
Sawa, hii kazi ni nzuri, lakini inahitaji
Kwa hiyo wewe ulikuwa unataka tukubali kwamba sisi tu wachanga, yaani ndio point yako.
yaani ni wachanga, kusema ukweli. Yaani hivi vitu yaani ni mnavichukua juu juu.
Haya, sisi tumekubali si wachanga leo.
Sawa, umeelewa?
Kwa hiyo leo tuache
Wenzio yaani wanasoma, wanakaa darasani almost 11 years.
Hii ni Yeremia ya 50 mstari wa kwanza. Neno hili ndilo alilosema Bwana katika habari za Babeli
katika habari za Babeli ambayo
na katika habari za Wakaldayo kwa kinywa cha Yeremia nabii.
katika habari za Babeli unaona
Naomba niseme kitu kimoja cha mwisho sasa. Nisikilize kidogo. Nisikilize kidogo. Last time kuna kitu ulisema mpaka sikusema. Ulisema God created evil. Sawa? Umenipata vizuri? Mpaka nikasikitika, huyu anataka kusema nini? Lakini neno create, sawa, katika lugha ya Kiebrania kuna maneno mawili, kuna bara, creation ex nihilo tunaita, na creation kama kumiliki au kutawala. Anaposema God created evil, it doesn't mean creation ile ya mwanzo moja moja, hapana. It means Mungu anatawala hata zile evil ziko chini ya hivyo, yani viko
Inamaanisha kwa hiyo Mungu anatawala hivyo
Sasa sisi tulikuwa tunasema nini?
watu yale yale.
kwenye mamlaka yake.
Sasa tulikuwa tunasema nini?
Nimepata vizuri?
Yaani jamaa Kwa hiyo kama zipo
Sasa nyinyi mlichokuwa mnasema, nyinyi mlichokuwa mnasema, unajua tulio
Wewe ulielewaje? Wewe ulielewaje? Kwamba creation ulifikiri hivyo tulikuwa tunazungumzia kwamba imeumbwa kwenye moja moja kule kama alivyoumbwa binadamu kama
ndio mlichokuwa mnasema nyinyi, ndio mlichokuwa mnasema nini? Kwa sababu mlisema hivi, sawa. Mimi nikasema kwamba tulikuwa tunazungumzia knowledge, si ndio? Sawa, mkasema kwamba ni nini ambacho
unajua sisi sikiliza kwanza, unajua sisi hatujaja hapa kusikiliza wewe. Ndio maana tuko njia panda hapa.
hapana.
Kwa hiyo tunaomba kwa ustaarabu tuache tuendelee na mambo yetu. Umeshaongea pointi yako, sababu sisi ni watu wazima, usituchukulie kama sisi ni watoto. Sisi ni watu wazima, tumetoka tumeacha familia zetu, kila mtu ana familia yake hapa, tumekuja kuhubiri hapa. Kama wewe hatuwezi, ndio maana Tanzania ni nchi ya demokrasia. Kwenye demokrasia kuna uhuru wa kuamini. Mtu anaweza kuwa anaamini hata bahari, huwezi kufanya chochote. Ukimshawishi asiyekubali, achana naye.
Ndio maana tunaenda shuleni, ndio maana tunaenda chuo, vyuo, sawa.
Na sisi kuna vitu tunavyoamini, wewe hauwezi kuamini. Imani haihitaji chuo. Kwa hiyo tunaomba utumie, wewe ni mtu mzima, sawa?
Inahitaji chuo kama unavyosema hivi creation, create, ndio.
Wewe ni mtu mzima, tunaomba utumie ustaarabu.
Ndio.
Unaona?
Mimi nimesema nilichokuwa nataka tu kurekebisha hapo, lakini usinitishie.
Tumia ustaarabu hapa, sawa?
Mimi ninachotaka kusema hivi, nitaka tu kurekebisha ile create kwamba mlichokuwa mkasema sio kweli.
Sikutishii. Hapa tumekuta tu hii barabara ni kubwa, unaweza ukaenda pale na wewe ukaenda kuhubiri pale. Hebu endelea hapo. Unaweza ukaondoka.
Nimesema nyinyi wachanga, yaani nenda darasani.
Ondoka bwana, vipi wewe? Ondoka hapa. Unakuwa mwalimu wa chuo alafu akili huna.
Yeremia 51.
Unajua chuo
Neno hili ndilo alilosema Bwana katika habari za Babeli na katika habari za Wakaldayo kwa kinywa cha Yeremia nabii.
Katika habari za Babeli ambao Babeli inamaanisha kwa Kiebrania inamaanisha Babeli, ikimaanisha confusion. Unaona? Na unapoendelea kusoma hapo utaona hiyo Babeli ilikuwa inaongelea ni unabii unaokuja. Ilikuwa iongelee ile Babeli ya zamani ya Nebukadneza, ilikuwa inaongelea Babeli ya kiroho, ambao kwa sasa hivi Babeli ya kiroho ni Marekani. Tuendelee.
Tangazeni katika mataifa, mkahubiri na kutweka bendera. Hubirini, msifiche, semeni Babeli umetawaliwa, umetwaliwa.
Umetwaliwa au kwa Kiingereza tunasema Babeli umeanguka. Tuendelee.
Beli amefedheheka, Merodaki amefadhaika, sanamu zake zimeaibishwa, vinyago vyake vimefadhaika. Maana toka kaskazini taifa linakuja juu yake,
Toka kaskazini. Unaona? Toka kaskazini taifa linakuja juu yake, ambayo hiyo ilikuwa imeenda kwenye Urusi. Toka kaskazini, toka ncha za kaskazini, au tunasema the Arctic side, kwa sababu Warusi wana military base kule kwenye the Arctic side. Unaona? Na watakuwa mabomu yakianza kuruka kwenda kuangamiza Marekani, mengine yatatoka from the Arctic side. Tuendelee.
litakaloifanya nchi yake kuwa ukiwa,
Kuwa ukiwa kwa sababu ya hiyo uangamifu utakaotokana na mabomu ya nyuklia.
wala hapana mtu atakayekaa humo. Wamekimbia, wamekwenda zao, wanadamu na mnyama pia. Katika siku hizo na wakati huo, asema Bwana, wana wa Israeli watakuja wao na wana wa Yuda pamoja.
Katika siku za mwisho ambao ndo tunazoishi, wana wa Israeli na wana wa Yuda watakuja pamoja. Hapa haikuwa iongelei wana watoto wa Esau ambao ni wazungu. Hapa ilikuwa iongelei Waarabu, hapa ilikuwa iongelei wa China, hapa ilikuwa iongelei wa Masai ambao ndio wa Afrika halisi, watoto ya Hamu, Mahamite. Hapa ilikuwa iongelei Hamu, hapa ilikuwa inaongelea Yuda na Israeli, the 12 tribes au makabila 12 ya Israeli. Tuendelee.
Wataendelea njiani mwao wakilia, nao watamtafuta Bwana Mungu wao. Watauliza habari za Sayuni, na nyuso zao zitaelekea huko.
Watauliza habari za Sayuni. Hiyo ilikuwa inamaanisha watarudi katika njia ambazo babu zao walikuwa wanazifuata, na njia ambazo babu zao walikuwa wanazifuata ilikuwa ni kutunza sheria, ilikuwa ni kusikiliza manabii na unabii, ilikuwa ni kumwabudu Mungu katika kweli na haki. Hiyo ikiwemo kuliita jina halisi la Mungu ambao ni Yahaba Hashem Yahashai, ambalo jina halisi la Mungu Yahaba Hashem Yahashai Ndio kuna ukombozi, ndio kuna wokovu katika jina la Mungu. Tuendelee.
Watauliza habari za Sayuni na nyuso zao zitaelekea huko wakisema, njooni ninyi tujiunge na Bwana kwa agano la milele ambalo halitasahauliwa.
Kwa Kiingereza tunasema in a perpetual covenant. Unaona? Kwa hiyo inamaanisha agano jipya litakuwa kati ya Mungu na Israeli. Njooni tujiunge pamoja na Bwana katika agano la milele, kwa sababu sasa hivi hii dunia itaangamizwa. Unapoenda kanisani wanakuambia hii dunia itaangamizwa, lakini hawakuambii itaangamizwa na nini. Si tu kwamba kukuangamiza hii dunia, kukuambia sio kuangamiza, kukuambia hii dunia itaangamizwa kupitia vita ya tatu ya nyuklia, ambapo hapa tumeona Biblia inakuambia kutoka nchi za kaskazini kuna taifa litakuja kinyume na Babeli. Nchi ya kaskazini ni wapi? Nchi ya kaskazini ni the Arctic Circle, ambapo huko inapatikana Urusi. Itakuja kinyume na Babeli. Babeli ni nani? Ni Marekani, kwa sababu ukienda kwenye lile neno Babeli inamaanisha mkanganyiko au inamaanisha confusion. Unaona, ukienda sasa hivi Marekani, tunakuthibitishia kwamba Marekani ndio Babeli. Kule watu wanabadilisha jinsia, kule wanaume wanaoana kwa wanaume. Unaweza ukaondoka nyumbani ukaenda safari, ukirudi umeacha watoto wa kiume wawili, unawarudi wote wamegeuka wamekuwa wanawake. Ndio Marekani. Kwa nini? Kwa sababu wanabadilisha jinsia. Unaona? Kwa hiyo Mungu anakwambia enyi wana wa Yuda ambaye ni Wanigro na wana wa Israeli ambao ni Wahindi wekundu, njoeni mjiunge na Bwana katika agano la milele, ili msije mkaangamizwa pamoja na Babeli katika vita ya tatu ya dunia, kwa sababu vita ya tatu ya dunia inakuja. Wewe endelea kusema haiji, si mpaka ufe. Biblia unaweza ukafa pia, haijaja. Unaona? Na kufa ni jambo jema. Kuna watu unakuwa mwanaume unaogopa ogopa kufa, unaogopa ogopa kufa nini? Ana nani yule bibi anakutishia kama nitakuloga ufe. Ah, wewe namwambia niloge nife, kwani kufa nini? Kufa ni hasara. Na wewe utakufa bwana. Kufa ni kitu sahihi. Hata kama ukifa unarudi tena, hakuna mwisho wa maisha kama unavyoambiwa, sijui ukifa unaenda kuzimu kuchoma milele. Wewe kuzimu ulisha kuiona wewe? Unaona? Unaijua milango ya kuzimu ilipo? Ushawahi kuona?
Wewe janja umepita sana.
Unajua nakwambia kwenye Biblia wanakwambia kuna kuzimu ya chini na kuzimu ya juu. Kwa hiyo kuzimu zina classification. The lowest part of hell, au wanakwambia the gate of hell. Hapa na wanaenda kwenye milango. Kwa hiyo kuzimu ina milango, au kuzimu kuna chini kitanda cha kuzimu, chini ya uvungu wa kuzimu. Hapo ndipo uelewe hiyo ni metaphorical. Hizo ni metaphor. Tuendelee.
Mstari wa 9, mstari wa 6. Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza.
Wachungaji wao wamewapoteza. Hapo tukiingiza na Mwamposa, Mwamposa akwambie wewe ni mwana wa Israeli na Mungu amemtuma mwanawe pekee ambaye ni Yahweh kuwaokoa wana wa Israeli wao pekee, na ufalme wa mbinguni ni kwa ajili yako. Unaona? Ndio maana Biblia inakwambia ukielewa kweli na kweli na kuweka kuwa huru, hauwi mfungwa.
Wamewapotosha milimani, wamekwenda toka mlima hata kilima, wamesahau mahali pao pa kupumzika. Watu wote waliowaona wamewala, na adui zao walisema, sisi hatuna hatia, kwa kuwa hao wametenda dhambi juu ya Bwana aliye kao la haki, yaani Bwana tumaini la baba zao.
Kwa hiyo huyo ni Esau anakwambia sisi hatuna hatia, kwa sababu Biblia inakwambia anakwambia kwamba hata shetani naye anayajua maandiko. Kwa hiyo Esau anajua kwamba wana wa Israeli wakimkosea Mungu wataishia utumwani. Kwa hiyo Esau ana justify anachokifanya. Ana justify kwamba sisi hakuna kitu kitatutokea kwa sababu wao wamejitakia wenyewe. Unaona, wao wamejitakia wenyewe kuwa utumwani, sisi tunafanya tunachokiweza. Unaona? Hao ndio mindset ya Esau hiyo. Tuendelee hapo.
Mstari wa 8. Kimbieni
An assembly of great nations. Hapa tunaenda kuna Urusi, hapa kuna Irani, hapa kuna North Korea, hapa kuna nini, kuna mataifa ya Ulaya pia, wakina Ufaransa, wakina nani hapo. Kwa hiyo hayo ndio mataifa mengi yataenda kinyume na Babeli katika kipindi cha vita ya tatu ya nyuklia. Unaona, kila taifa litakuwa linaelekezea mabomu yake Marekani. Hapo hakuna kupaka sijui simu zilizotumika China, hapana. Unaona? Tuendelee.
Toka nchi ya kaskazini, nao watajipanga juu yake, kutoka huko atatwaliwa.
Kwenye Biblia ya Kiingereza wametumia neno "they will set themselves in a lay." Hiyo inaenda kwenye unapoongelea lay unaenda kwenye military formation, itakuwa ni mpangilio au neno jingine la Kiingereza tunatumia strategy. Unaona, wataelewana kwamba we Irani ukipiga, kwa sababu hapa duniani kuna vitu tunaita flash point. Kuna maeneo ambayo yana strategic importance. Kwa mfano Mashariki ya Kati, hilo ni eneo ambalo ni strategic importance. Ukienda tena kwenye Ulaya ya Mashariki ni strategic importance. Ukienda kwenye South China Sea ni strategic importance. Ukienda kwenye the Strait of Hormuz ni strategic importance. Ukienda kwenye the Taiwan Strait hiyo ni strategic importance. Kwa hiyo haya mataifa yatakuwa kwenye battle array kumoutflank Marekani, itakuwa ni kama mtego. Unaona Irani yani kwamba hiyo ni tunaita ni flash point. Vita imeanza Ulaya Mashariki, utashangaa Irani nao wameibua jambo lao, wanafunga the Strait of Hormuz, China nao kule. Kwa hiyo vita ya tatu ya dunia itakuwa ni kama moto uliowashwa kwenye vifuu. Unaona? Unaona? Tuendelee.
Nasema mishale yao itakuwa kama ya mtu shujaa aliyestadi.
Kwa hiyo mishale ilikuwa inaongelea mabomu ya nyuklia. Unaona? Hiyo ndio mishale inayoongelewa hapa, mabomu ya nyuklia. Unaona? Kwa sababu vita sasa hivi labda hata hapo hapo tuende kwenye Isaya 5. Unaona? Kwa hiyo hizi ndio nyuta zinazoongelewa, mabomu ya nyuklia.
Hiki ni kitabu cha Isaya sura ya 9 na mstari wa 5.
Yeah.
Maana silaha zote za mtu mwenye silaha wakati wa mtindo na mavazi yaliyopingirishwa katika damu yatakuwa tayari kuteketezwa, yatakuwa kuni za kutiwa motoni.
Jamaa kalikuja kubishana kweli.
Yaani kaipanga kabisa ratiba ya weekend kuja kubishana.
Sisi hatuko hapa kuentertain watu. Hii nimeanza kulala huko kuentertain wewe.
This is the book of Isaiah 9 and 5. For every battle of the warrior is with confused noise, and the garments rolled in blood, but this shall be with burning and the fuel of fire.
Kwa hiyo Kwa hiyo hiyo ilikuwa hapo kuna pointi mbili, kusoma yote inakuwa unaona hata watafsiri wa Kiswahili soma kwa vituo.
For every battle of the warrior is with confused noise.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa inaenda kwenye namna ya vita za zamani zilivyokuwa zinapigana kabla ya technology, kwamba watu unaona kama ukiangalia movie za Korea watu wanapiga kelele na
Karibuni
Na Musa alikuwa anakuambia zamani vita ilikuwa kama nyinyi mkiwa wengi mtashinda, eh? Lakini sasa hivi hapana. Hebu endelea kusoma hapo, atakwambia.
And the garments rolled in blood.
Umekata watu mapanga, damu imekuingia, ukimwi mbaya, hiyo shujaa.
But this shall be burning and the fuel of fire.
Anakwambia lakini hii vita ya mwisho ambayo ndio vita ya tatu ya dunia itakuwa ni moto unawaka namna hii, kama hapa. Unaona? Itakuwa ni moto unawaka.
Tuendelee na Yeremia 53. Naendelea. Anasema mishale yao itakuwa kama ya mtu shujaa aliyestadi, hapana hata mmoja utakaorudi bure. Nao Ukalidayo utakuwa mateka, wote wautekao watashiba, asema Bwana. Kwa sababu mnafurahi, kwa sababu mnafurahi, kwa sababu mnashangilia, enyi mnaoteka urithi wangu, kwa sababu mmemwanda kama mshamba akanyagaye nafaka, nanyi mnalia kama farasi wenye nguvu. Mama yenu atataharika sana, yeye aliyewazaa atafadhaika.
Soma la Kiingereza. Maana hiyo ni
Hii haiongezi muda wenyewe, mbona
Ongeza tu.
Mstari wa 9, Yeremia, this is Jeremiah 50 and 9. For look, I will raise and cause to come against Babylon an assembly of great nations from the north country.
Kwa hiyo Biblia inakwambia Mungu atafanya kuje mkusanyiko wa mataifa mengi kutoka nchi ya kaskazini.
And they shall set themselves in array against her.
Shall set themselves in array against her. Ile tulikuwa tunaiongelea.
From thence she shall be taken.
Sasa hiyo hamna kusema kwamba wakijitahidi sana hakuna cha kwamba sio wakijitahidi sana wa Marekani, na kama tulivyoona Marekani wana aircraft carrier 11. Yaani hizo ni hiyo inaenda ni beyond human comprehension, kwamba wewe unawezaje kushinda vita na mtu ambaye ana aircraft carrier 11? Yaani kwanza wao wanaweza wakakaa kwenye bahari kubwa zote, wanaweza wakaweka tu Atlantic pale aircraft carrier mbili wakashambulia Afrika yote kama wakitaka. Tena kama China hiyo wanaweza wakaimalizia mbali wakitaka wao wenyewe wakitaka.
Yaani hakuna namna ambayo Wachina wanaweza wakaenda kwenye vita na Marekani wakashinda. Lakini Biblia inakwambia watashinda. Eh? Hiyo ni beyond human comprehension, ndio maana inaitwa ni prophecy. Ndio maana Biblia inakwambia who shall make war the beast? Eh? Ni nani atafanya vita na mnyama? Eh? Kwanza Marekani walipoenda kudondosha yale mabomu ya nyuklia kule Hiroshima na Nagasaki. Unaona? Wajapani zamani walikuwa na jeshi kubwa na kulikuwa hakuna namna wa Marekani wangeweza kuwashinda Wajapani kwenye ile vita. Lakini kwa sababu ya teknolojia, kama tulivyosema kwenye Isaya 9:5, teknolojia inakuwa kama equalizer. Ndio sawa na nyinyi mpo wangapi? Mpo labda wanajeshi niko tuko watano na kifaru. Hiyo ni equalizer. Na kifaru chetu hapo. Mtafanya nini? Hamwezi kufanya chochote. Na mabomu ya nyuklia hiyo ni kama equalizer. Hiyo inaitwa the great equalizer. Ndio maana mpaka sasa hivi hujaona Marekani hawajafanya kitu North Korea kwa sababu ana mabomu ya nyuklia. Bomu la nyuklia moja tu linaweza likafanya ikaleta matatizo makubwa sana. Unaona? Kwa hiyo Biblia inakwambia they shall set themselves in array. Kwa hiyo hiyo ni process. Mataifa haya kama Urusi, China, Marekani, Korea hayataamka tu siku moja akasema bwana tunarusha mabomu Marekani. Hiyo itakuwa ni swala la process. Vitu vitatokea huku na huku, huku na huku, huku na huku mpaka baadaye vinapelekea nini? Vinapelekea vita ya tatu ya dunia. Ndio maana tunasemaga a build up. Yeah? Tunasemaga a build, kama tunasema the day of the Lord au siku ya Bwana. Siku ya Bwana sio siku moja. Siku ya Bwana ni build up. Eh? Ni build up to the climax. Kwa hiyo vitu vingi vitatokea, scenario nyingi zita play out ambazo zitapelekea Marekani kuanguka. Sio swala tu la kwamba tushindane nguvu, wewe huko na mimi huko. Kwa sababu Marekani ina nguvu kuliko mataifa yote. Marekani ina nguvu kuliko mataifa yote ukiyajumlisha kwa pamoja. Na Mungu aliifanya hivyo ili itakapo Mungu ameifanya Marekani jinsi ilivyo kwa kibinadamu huwezi kufikiria kwamba itaanguka, ili itakapoanguka Mungu ajichukulie utukufu. Kama Marekani ingekuwa kama Tanzania, kuanguka ni kawaida, itakiwa iwe ni nchi mpaka mataifa wote waungane. Na kikawaida unapoongea the beast unamaanisha NATO na EU. Hakuna nchi hapa duniani ya kuweza kufanya vita na NATO na EU ikiwa imeungana. NATO na EU akiwa na umoja. Hakuna Urusi, hakuna China, hakuna nani. Hata mataifa mengine yote waungane hawezi. Ndio maana ikaitwa the beast. Anakwambia kwamba the fourth beast was diverse from the rest. Unaona? Kwa hiyo Mungu atafanya mambo yake. Ndio maana inaitwa prophecy. Prophecy au unabii ni a calculated plan of action. Kwamba unaenda hivi kurudi hivi. Ndio sawa na unapokuwa unaangalia physics. Unaona? Kuna pressure point mbalimbali zinaenda pale. Leo sawa umepewa na equation fulani ya physics. Kuna vitu unaleta pale formula mbalimbali. Unaleta viformula, unaweza ukashangaa umesolve labda kama watu wamesolve labda solve hata tatu, lakini kitu kinakuja 2x is equal to 5. Yeah.
Kwa formula nyingi nyingi, Pythagoras imeingia hapo, Pythagoras.
Kuna formula nyingi nyingi. Unaona? Ukienda kwenye formula mbalimbali, kwanza NATO na EU mpaka tunafika kwenye vita tatu ya dunia haitakuwa NATO na EU, watakuwa wamesha kuna nini, kuna division. Ndio maana ya Hawashi anakwambia house divided cannot stand. Kwa hiyo kwa maana nyingine vita ya tatu ya dunia ni civil war. Hiyo ni the biggest civil war between The house of Esau. Hapa ndipo unaona sasa. Swali ni kwamba je, Marekani itaangukaje? Hilo ni swali. Unaona? Sasa ukija kwenye nabii, nabii ndio zinafanya heavy lifting. Inakusaidia kufikiria. Ukija hapo house divided, hapo unaanza kuona kweli. Ukienda kwenye historia, hata empire iwe kubwa kiasi gani, kutokea civil war inaanguka kutokea ndani, yaani empire yote zinaanguka kutokea ndani kwenda nje, sio nje kwenda ndani. Unaona? Hiyo ni civil war. Kwa hiyo Marekani, kwamba vita ya tatu ya dunia ni vita ya kupigana wenyewe kwa wenyewe, vita ya ndugu.
Vita ya kindugu,
Mrusi na Marekani wale ni ndugu. Ufaransa wale ni ndugu, wanajuana wao. Ndio ile sawa na watu wanakuambia vita ya mtu na kaka yake huwa ni ngumu kushinda.
Vita mbaya,
Inakuwa ni ngumu na mbaya. Kwa hiyo watapigana mpaka wauane. Unaona? Kwa hiyo hizo sasa ndio viformula vidogo vidogo kwenye equation. Na hii equation inaitwa ni equation ya prophecy. Hii equation inaitwa equation ya prophecy. Hiyo ni equation namba 1. Naenda kwa house divided. Unaona?
This is the book of Matthew 12 and 25.
Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Mathayo 12 na 25.
And Yahawashi knew their thought,
Kwamba Yesu Kristo akajua mawazo yao,
and said unto them, Every kingdom divided against itself
Kwa hiyo hii ni kingdom gani? Ya Esau. Iko divided. Kila mtu anataka a control resources. Urusi wanataka wa control resources, Marekani anataka a control resources. Kwa hiyo sasa unakuja tena kwenye ule msemo wa Kibaki, ndugu akipigana, ndugu akipigana anayefaidi ni mtu wa nje. Ndugu akipigana adui anafaidi.
Hiyo sasa hiyo kwa kifo cha panzi kula kwa kunguru. Yaani vita ya panzi kula kwa kunguru.
Unaona? Kwa hiyo hapo unakuta kuna Wachina hapo wanaingia, na kuna Waarabu wanaingia hapo, unakuta kuna Maelamite wanaingia hapo. Kwa hiyo inakuwa ni mshike mshike, inakuwa ni mshike mshike. Endelee kule malizia.
Divided against itself is prone to desolation.
Kwa hiyo hiyo sio hapo, hakuna lakini hiyo ni equation. Hii ni the equation of prophecy au the equation of life, kwamba nyinyi ndugu mkipigana, huo ndio mwisho wake.
Huo ukoo
Huo ukoo utaanguka. Hakuna kusema kwamba sisi tutagawana. Tuendelee.
And every city or house divided against itself shall not stand.
The house of Esau. Na haya ni mapigano ya ndugu. Unajua ndugu akiwa anapigana anaweza kashangaa anapigania labda ngumi, baadaye kisu, baadaye mapanga. Unaona? Kwa hiyo haya ni mapanga hayo.
Hiyo mchana.
Unaona? Hayo ni mapanga, wameenda wamechukua mapanga, ni panga kubwa la inaitwa vita nani, bomu la nuclear.
And we continue with Jeremiah 50:9.
Aha.
Their arrows shall be and
Nyuta zao zitakuwa kama nyuta za expert. Kwa hiyo hapo unaenda kwenye mabomu ya nyuklia. Ngoja ambayo tuangalie hapo.
Wewe dada huna haya eh? Tena umetafuta namba yangu ya nini? Huna
Kwa hiyo hapo naambiwa, anakwambia the Arrow system was originally designed and optimized to intercept short and medium range ballistic missile with range above 200 km. Kwa hiyo kuna aina za ballistic missile au kuna mabomu yanaitwa Arrow. Unaona? Kwa hiyo hii kukuonyesha kwamba Biblia ipo kwenye nani? Ipo nini? Ipo to the point. Unaona? Biblia ipo iwe na kama ile nini nisema. Neno la Kiswahili hapo. Nasema kwamba Biblia ipo precise. Eh? Biblia iko precise kwamba hiyo Arrow imetumika kuwakilisha mabomu ya nyuklia. Tuendelee.
None shall return in vain.
Eh?
Verse 10. And Chaldee shall be a spoil, all that spoil her shall be satisfied, says the Lord. Because
Hapo ngapi?
11. Because
Rudia 10.
and Chaldee shall be a spoil.
Anakwambia and Chaldee shall be a spoil, au wengine wanaita Chaldee, Chaldea, Chaldea. Anakwambia and Chaldea shall be a spoil. Tuendelee.
All that spoil her shall be satisfied.
Sio kwamba haya mataifa ambayo yatakuwa yanarusha mabomu ya nyuklia Marekani yatakuwa yanaona huruma, yani wanasema anasema tumemnyoosha. Nyoosha.
Verse 11. Because you are glad, because you rejoiced, O ye destroyer of mine heritage.
Kwa hiyo Biblia inakuambia kwa sababu ulifurahia, kwa sababu ulikuwa na furaha wakati unaharibu wangu, wakati unaharibu urithi wangu au wakati wanawachukua wana wa Israeli kuwapeleka mateka.
Because ye are clothed fat as a heifer at grass, and below as bound. Verse 12. Your mother shall be sore confounded.
Anakwambia your mother shall be sore confounded. Hiyo ilikuwa inaenda kwenye Great Britain. Sababu Amerika, tunasema Amerika imetoka baada ya Great Britain, Amerika ndio ikawa superpower. Tunasema kwamba walimsucceed Great Britain. Umetoka Ndio maana kuna msemo wa Kiswahili unakuambia huwezi ukagombana na ulikotoka. Umetoka wapi?
Huwezi kushindana.
Kwa mama yako. Kwa hiyo hapo nadhani uelewa zaidi hapo. Huwezi kugombana ukashindana ulikotoka. Umetoka wapi? Kwa mama yako. Na Marekani umetoka wapi? Kutoka kwa Great Britain.
She that bare you shall be ashamed.
She that bear you, yule aliyekuzaa ulikotoka.
Behold, the hindermost of the nation shall be a wilderness.
The hindermost of the nation. Hapo sasa anakupa sio tu hapo alikuwa anasema sasa, alikuwa anatumia neno Babeli, mtu mwingine anaweza kusema hapo anakuambia the hindermost, kwa sababu Babeli zamani ilikuwa ni Iraq, hiyo ndio asili. Pale ni Middle East. Middle East pale ndio katikati, hapawezi pakuwa hindermost. Hindermost ni pembeni, na mashariki kule ndio ustaarabu ulipoanzia ukaenda mpaka magharibi. Kwa hiyo hiyo hindermost ni wapi? Ni magharibi. Unaona?
Hindermost, mwisho kabisa.
Ni mwisho.
Hinder ni mwisho.
Mwanzo wa dunia ni wapi? Mwanzo wa dunia ni mashariki. Mwisho ni wapi? Mwisho ni magharibi.
Hata Dar es Salaam mwisho ni Kigoma. Mwanzo ni Dar.
Mwanzo ni Dar, mwisho ni Kigoma. Hauwezi ukasema kwamba Japani kule ni mwisho wa dunia. Kule ndio watu walianza kuishi kabla ya huku. Kwa hiyo huku twende tukue precept hapo. Nenda kwenye nani? Nenda kwenye Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 1.
This is the book of Acts 1 and 8. But you shall receive power. After that, the Holy Ghost is come upon you, and
Ona, kwa hiyo Yesu alikuwa anawaambia mtapokea nguvu Roho Mtakatifu akiwajia au akiwajilia.
you shall be witness unto me both in Jerusalem and in all Judea and in Samaria and unto the uttermost part of the earth.
Kwa hiyo ni kuna Biblia nyingine zimetumia neno hindermost. Kuna Biblia nyingine zimetumia neno outermost. Kwa hiyo hapo alikuwa anaongelea magharibi. Kwa hiyo mitume watakuwa mashahidi wa Yahawashi
Mpaka mwisho mwisho wa dunia.
mwisho wa dunia. Mwisho wa dunia.
Nafikiri ni sauti ya
Mwisho, kwa sababu Biblia itaanza kwanza ni mwisho ni kuja Kristo. Hata sasa hivi bado mambo ni a bit cut, kwa sababu sasa hivi wako wapi? Angalia pale. Anaambia sisi
Unaona wako
kuelewesha mtu ambaye haelewi ni kupoteza muda. Kwa sababu mtu anatafuta kitu, ndio maana inaitwa gainsay ama gainsay.
hapa ameongea vizuri kweli, ameelezea vizuri.
Yeah.
Hiki ni kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi.
Hata mwisho wa nchi. Mwisho wa nchi ni wapi? Sababu walienda mpaka Hindi kule. Hapo alikuwa anaongelea
Outermost part of the earth.
Marekani ambayo ndio Babeli, au tunasema kichakani, sababu zamani Marekani ilikuwa ni kichaka. Kwa hiyo sasa hivi the apostles wako kule. Yeah. Yeah, ina make sense na Apostle Peter awe kule ambao ni King David. Ina make sense. Turudi kwa nini?
Vizuri.
Yaani sasa hivi.
Kwa hiyo ina make sense kwamba King David awe kule. Sababu sema watu wengine sijui ni waga ni name ile. King David atakuwa wewe sijui na nini na nini.
Endelea na Jeremiah 50 and 12. The hindermost of the nations shall be a wilderness, a dry land and a desert.
A dry land and a desert. Tuenda kwenye nani hapo kwenye Isaya 13 mstari wa 17. Kwa sababu ya vita ya tatu ya nyuklia Marekani haitakaliwa tena. Unaona? Kwa sababu ya vita ya tatu ya dunia Marekani haitakaliwa tena.
This is a book of Isaiah chapter 13 and verse 17.
Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Isaya 13 mstari wa 17 atasoma.
Behold, I will stir up the Medes
Tazama nitawaamsha Wamedi, ambao Wamedi ilikuwa inaongelea Urusi hapo.
against them,
Kinyume chao.
which shall not regard silver, and as for gold, they shall not delight in it.
Kwa hiyo Biblia inakwambia Mungu atawaamsha Wamedi ambao ni Warusi. Unaona? Na hawa hawatakuwa na kwa sababu kwamba Biblia inakwambia kwamba hawa Warusi hawatatamani dhahabu. Hiyo ikimaanisha hata Marekani sasa hivi wawaambie Warusi, bwana njooni tuongee hapa tufanye biashara. Hatutaki. Kwa sababu Mungu ameweka roho ndani ya Wamedi kuwaangamiza Wababeli.
Tuingie ushirikiano
Hakuna cha kwamba njoo tuongee hapa tueleweshane. Wewe Mrusi unatakiwa uishi hivi na hivi na Ukraine tunaweka hapa nini? Na hiyo imeshaanza kutokea sasa hivi. Wa Marekani walikuwa unajua ni Marekani ndio ile ni sawa na vile unapoona wewe ndio mbaba, lakini unaona jamaa kabana kana nguvu kiendelea hapa kataniaibisha. Ndio Marekani juzi akawa anatumia vyombo vyake vya habari kuonyesha kwamba atamruhusu sasa Urusi sasa wachukue yale maeneo walio ya nani walio hapo hapa tumeweka mstari kubwa kama North Korea na South Korea, tumeweka demilitarized zone.
Walioyataka
Na Urusi akasema
utachukua mwenyewe
bana, hiyo sasa hivi wanatumiaga hiyo sasa hivi is not of strategic importance, kwa sababu sisi lengo letu ilikuwa ni kunini, kudemilitarize Ukraine. Bado Ukraine haijawa denazified, wanataka kudemilitarize. Wanatumia neno kudisarm, kama sisi tukiweka mstari hapo kubwa, si bado tunaendelea kutushambulia.
kama Korea Kusini sasa hivi.
Wataendelea kutushambulia. Kwa hiyo bado wataendelea kuwa ni kikwazo kwetu, sio kikwazo, ni a threat. Wataendelea kuwa a threat kwetu. Unaona, Kaputin juzi kakasema sasa, kakasema kaka hint na kenyewe kalikuwa kanahojiwa, kasema kwamba tunacho aim sasa, mwanzo ilikuwa ni kudemilitarize Ukraine, sasa hivi tunacho aim ni ku regime change, tunabadilisha nani tawala, na Ukraine haitakuwa kama ilivyo, na wala Ukraine haita exist tena kwenye map. Kwa hiyo inamaanisha wanaigawa katikati. Hapa kuna wengine wanasema kwamba Poland nao watachukua, Romania watachukua na Hungary watachukua. Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Kwa hiyo hao Wamedi hawa Yahweh Hashem Yahushai ataweka roho ndani yao, ambao hawa hawatataka maelewano yoyote, hawatataka maongezi yoyote, hawatataka dili lolote la kibiashara au mahusiano yoyote na Marekani. Unaona kama yule hii nayo inajibu swali ile, kwa nini wapigane wakati wana uhusiano mzuri wa kibiashara? Biblia inakwambia hawatataka kusikia hayo. Hebu rudia tena kusoma hapo.
Behold, I will stir up the Medes against them, which shall not regard silver, and as for gold, they shall not like it.
Kwa hiyo ametumia neno kustir. I will stir up the meat. Ile neno kustir ni kama vile unapoenda kuchokoza nyuki. Ukatupia pale kajiwe kidogo uone kabisa. Unadhani wale nyuki watasema kwamba huyu jamaa alitupa kajiwe kadogo. Huyu jamaa inaonekana amevaa suti anaenda kanisani kule.
Wachokonoa nyuki.
Wewe. Kwa hiyo Mungu atawachokonoa. Ikawa na unamchokonoa Mungu halafu wewe unajificha. Jamaa hajaelewa kwamba Mungu kule alichokonoa. Wewe Mungu atawachokonoa Warusi hapo wanakaa pembeni wanaangalia. Hata Warusi watakapogeuka hivyo ndio tumkuta kule Marekani.
Atakayemuona.
Ndio hiyo kwenye taarifa ya habari wanapenda kutumia neno wamepoke the bear. Na kwenye Biblia pia unaambiwa, hebu nenda kwenye nani? Hapo karibu. Nenda kwenye Ufunuo. Na kwenye ngoja tuambie. Ngoja tuende kwenye Google. Tuangalie ni nchi gani ambayo inaenda kwa jina la nini? Na nini? Dubu. Anakwambia hapa ni which country is called bear, bears au dubu. Anakwambia the Russian bear. Na anakwambia Romanized Ruski. Medieval hapo kipindi cha medieval au tunasema the Dark Ages ilikuwa inaitwa Ruski. Anakwambia is a widespread symbol general of Eurasia known as bear for Russia. Unaona? Kwa hiyo Warusi wanaenda na jina dubu ndivyo wanapoitwa kwenye Biblia. Na sasa hivi wanaitwa dubu. Ndio maana kwenye taarifa ya habari mara nyingi unaona msimchokoze dubu jamaa. Wanatumia neno don't poke the bear. Sababu ukimchokoza dubu likigeuka, unajua dubu yeye sifa yake ni anaga shida na nyingi. Dubu anaweza akapita hata hapa anaenda na shughuli zake. Wewe mchokoze sasa uone. Unaona? Na yana nguvu kisenzi. Yana nguvu kisenzi. Nadhani lile hata simba hawezi kulichokoza lile. Yana nguvu mno. Yaani nini? Halina haraka. Natembea pole pole. Unajiamini. Ya Urusi ule. Hebu soma hapo.
This is the book of Revelation 13 and 2.
Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Ufunuo 13 na 2.
And the beast which I saw was like unto a leopard.
Na mnyama niliyemwona alikuwa anafanania na chui, hiyo ikienda kwenye Urusi.
And his feet were as the feet of bear.
Na miguu yake kama miguu ya dubu, hiyo ikimaanisha Urusi. Na miguu ya mnyama inamaanisha nini? Miguu ya mnyama ndio tunaweza kusema hindermost part of an animal, au tunasema hindermost part ya hii beast au ya huyu mnyama au mwisho. Kwa hiyo mwisho wa huyu mnyama, ambaye huyu mnyama inaongelea utawala wa Rumi, ambao utawala wa Rumi ni NATO na EU. Ndio maana aliposema chui nikasema Ugiriki, sababu Ugiriki ni part ya utawala wa Rumi. Unaona? Kwa hiyo utawala wa Rumi ambao ni NATO na EU, mwisho wake itakuwa ni Urusi, ambaye ndio hilo ni nini? Hilo ni dubu. Unaona? Kwa hiyo hapo sasa ndio narudi kwenye Isaya 13, rudi kwenye Isaya 13. Kwa hiyo kwenye Isaya 13 alisema kustir ni kama kuchokonoa. Na kwenye mtaani unaambiwa don't poke the bear, usimchokonoe dubu. Kwa hiyo Mungu anakwambia si wewe unataka kumchokonoa. Ndio maana sasa hivi Marusi hawataki kuelewa kitu chochote.
Kuchokonolea.
Na kadri Marekani wanavyoenda kuyachokoza, yatafika limit sasa. Yatasema fuck America completely. Sasa hivi bado unajua Warusi sasa hivi, unajua Warusi katika Maedomite ambao at least wana integrity ni Warusi. Unaona? Kidogo japokuwa hakuna Edomite ambaye yani kidogo kwa mbali yani unaweza kusema kidogo. At least wanapata kidogo misingi fulani. Lakini na wao wakishapoteza kabisa, akili imefika mwisho, anasema hao wasenzi hao. Alafu Marusi ile ni kama nchi ya manani ya magangster ile. Kuanzia Putin gangster yani mpaka sababu hapo ni kweli Putin alikuwa ni gangster wakati anakaa kwao panaitwa ni St. Petersburg. Kuna video anaendesha yale mabike yale ya magangster yale yanaendesha kabisa sawa. Sasa hivi limezeeka vizuri, lakini yule ni mwamba. Turudi hapo.
Isaiah 13 and verse 18. Their bows also shall dash the young men to pieces.
Their bow. Hapa tunasema nini ni upinde ambapo mshale ndio unatoka. Kwa hiyo tuliona mshale inamaanisha ni ballistic missile. Kama Kibona anakwambia kuna siku tulikuwa tunaongelea ballistic missile, anakwambia hiyo kaka huwezi yani ndio maana kuna ule msemo akatoka ballistic wala akapiga ballistic moja. Kwa kama kuna msemo tulikuwa tunatumia pale tulipokuwa kwa Musa kwamba demu akikuchokoza unampiga ballistic moja. Ndio maana kama vile nilivyofanya pale nikaitu, hiyo ndio ballistic ile. Piga ballistic moja. Yaani ballistic hauioni inatokea wapi, unataka tu mtu aweza kuwa vipande. Kwa hiyo ile nyuta ndio ballistic missile. Ndio maana inaitwa intercontinental ballistic missile. Hiyo hauwezi ukaizuia, hauwezi ukaiintercept, utashangaa tu hii hapo. Tuendelee.
And they shall have no pity on the fruit of the womb.
Kwa hiyo hawatakuwa na huruma na nini tunasema? Hawatakuwa na huruma na uzao wa tumbo. Hawatakuwa na huruma na mama wajawazito, hawatakuwa na huruma na watoto wanaonyonya, hawatakuwa na huruma na bibi vizee, sijui nani umekaa unaotea jua. Kwa sababu vita sasa hivi ni mimi nabonyeza kanani kwenye kompyuta. Kwa hiyo mimi nitakuwa kuona huko mzee unavyoungua. Ndio maana vita sasa hivi ni hatari sana. Wewe ni kubonyeza zamani, mara zamani una jamani mwache. Sasa kijiji tukaangamiza kijiji kazuri. Kana maji safi nikaacha na kijiji. Lakini sasa hivi nita leo unaweza ukarudi kama ulikuwa na deni la kijiji. Unaona kama ni Putin inakwenda wanawake tafuta hapa ni makanaka
Ngoja kwanza nakuja.
Nikabonyeza. Alafu niko kwenye baka nikabonyeza hapo yarudi tu. Na ripoti leo. Kwa hiyo hawatakuwa na kwa hiyo Warusi watakapokuwa wanaandaa utaratibu wa mwisho wa kutuma mabomu yao Marekani, hawatakuwa na huruma hawatakuwa na huruma sijui tuiangamize na Los Angeles. Hapana. Na sijui Vegas ilikuwa Vegas wiki iliyopita tu. Hapana, mambo kama hayo yote. Tuendelee.
Their eye shall not spare children. Verse 19. And Babylon, the glory of kingdoms, the beauty of the Chaldees' excellence, shall be as when God overthrew Sodom and Gomorrah.
Kwa tulipotoka kwenye Yeremia alikuwa anasema hautakaliwa tena. Hiyo ndio point nilikuwa naitaka hapo. Atakuwa kama alivyoiangamiza Sodoma na Gomora and some more. Sababu Sodoma na Gomora itakaliwa. And some more. Yeah. Au Sodoma na Gomora si nchi ya Kanaani, tutaikalia. Yeah. Anakwambia and some more. Kwa hiyo itakuwa a wilderness, a total wilderness.
Hakuna mtu atakaa hapo. Tuendelee hapo chini. Hapo chini sasa ndio inakuja point. Point.
Verse 20. It shall never be inhabited,
It shall never be inhabited. Hakuna mtu atakaa hapo.
neither shall it be dwelt in from generation to generation.
Kwa hiyo haitakaliwa for eternity. Itakuwa like the biggest monument on planet Earth. Tutakuwa tunafanya Pasaka, tutakuwa na Pasaka mbili kwenye ufalme wa mbinguni. Kuna Pasaka Mungu alitukomboa kutoka Misri ya halisia, kutakuwa na Pasaka ambayo Mungu anatukomboa kutoka Marekani ambayo ni Misri ya kiroho. Kwa hiyo wana wa Israeli au wateule wa wana wa Israeli watakapokuwa kwenye chariot, watakuwa wanaimba wimbo wa Musa. Watakuwa wanaimba ambayo hiyo ilikuwa ni taratibu za taifa lolote. Mnapoenda kulishambulia taifa fulani mkalishinda, mnaimba nyimbo. Wana wa Israeli zamani walikuwa na kitabu kinaitwa The Book of War. Sasa hivi kishapotea, sijui kiko wapi. Kule kwenye The Book of War kuna kitu kinaitwa Song of Victory ambao Musa aliandika baada ya Mungu kuwa ametriumph against Pharaoh na his army. Kwa hiyo Musa akaandika nyimbo ya Song of Victory, akaiweka mle. Kwa hiyo tutakapokuwa kwenye chariot tutakuwa tuna chant Song of Victory, na kila siku kwenye Pasaka ambao Mungu ametuokoa from the Northland. Unaona? Hapo hapo, hebu malizia hapo hapo tuende kwenye nani?
Neither shall the Arabian pitch tent there.
Hata mabina Mwarabu hawataenda pale kufanya biashara. Hautamuona Mwarabu, hautamuona nani, hautamuona Moab, hautamuona kila mtu. Anakwambia it will be a wilderness. Itakuwa ni jangwa. Itakuwa yaani kwenye movie ukaangalia kwa mfano ile niliangalia movie inaitwa, kuna movie moja series inaitwa 100. Kwenye mle kwenye 100 wanakuonyesha kwamba Marekani iliangamizwa kwa mabomu ya nyuklia. Alafu wale maeliti walikuwa wanaishi kwenye space. Unaona? Na Marekani kuangamizwa kwao ilikuwa ni by accident. Si ni AI, kitu kama hicho ni AI kama kwenye Terminator, artificial intelligence. Sasa ukienda kule wanakuonyesha, unaona kuna Marekani yewe wanataka kuambia hii ni New York, lakini hii unaweza ukaenda pale au ukienda kwenye ile tusitafute hizi movie zote Planet of Apes. Kwenye Planet of Apes wanakuonyesha ile Statue of Liberty imeanguka pale chini kwenye mchanga. Yeah? Lakini Biblia inakwambia hautaona, hakuna cha Statue of Liberty, hautaona kwamba hii ni New York, hii New York ilikuwa inaishia hapa au hii hapa ni Washington. Itakuwa a desert na wilderness. Na unapoenda jangwa la Kalahari utaona kwamba zamani mamua walikuwa wanakaa hapana, au zamani wana wa Israeli walikuwa wanakaa, ilikuwa hapa ni Negroland, walikuwa wanakaa hapa na hapa, walikuwa wanakaa Juda, hapana. Ni jangwa tu lile. Unaona? Endelee.
Neither shall the shepherd make their fold there, but wild beasts of the desert shall lie there.
Hiyo ni poem, alafu ni literature.
And their houses
Literally.
and their houses shall be full of lawful creatures,
Lawful creature.
And owls shall dwell there, and the satyrs shall dance there.
Anakwambia owl and satyr ambao ni aina za ndege hizo. Watakaa huko. Watakuwa wanafurahia.
22. And the wild beasts of the island shall cry in their desolate houses, and the dragons in their pleasant palaces, and her time is near come, and her days shall not be prolonged.
Anakwambia muda wake umefuta na hataongezewa hata sekunde moja. All praise Yahweh Bashem Yahawashi.
Bashem Yahawashi.
Anakwambia siku zake zimefika. Tunapoongea na wewe hivi, siku za Marekani kuangamizwa na mabomu ya nyuklia au tunasema intercontinental ballistic missile zimekaribia. Anakwambia na siku zake Haitavukishwa hata moja. Unaona, siku za Marekani hazitavukishwa hata siku moja, itaangamizwa kupitia vita ya tatu ya nyuklia, intercontinental ballistic missile. Sasa kutoka hapo tena kwenye Yeremia, tuenda kwa Yeremia kwanza tukaona Yeremia 16. Yeremia 16. Yeremia 16.
This is the book of Jeremiah 16 and 14.
Kwa hiyo hiko ni kitabu cha Yeremia 16 na 14. Tuende tukakuonyeshe kwamba kwenye ufalme wa mbinguni tutakuwa na Pasaka mbili. Pasaka ya pili tutakuwa tunasherehekea jinsi ambavyo Mungu ametuokoa kutoka Misri ya kiroho ambao ni Marekani, au kwenye Biblia tunasema taifa la kaskazini, the land of the north, au nchi ya kaskazini. Tuendelee.
Therefore, behold, the day is come,
Siku zinakuja ambazo ni hivi karibuni,
says the Lord Yahweh Hashem Yahushua,
anasema Bwana Yahweh Hashem Yahushai,
that it shall no more be said,
haitasemwa tena huko kwenye ufalme wa mbinguni ambapo wana wa Israeli tutakuwa tunaishi,
the Lord lives, that brought up the children of Israel out of the land of Egypt.
Kwamba Yahweh Hashem Yahushai aishivyo, alivyowatoa wana wa Israeli kutoka Misri. Kwa hiyo haitasemwa hivyo, kwa sababu sasa hivi tunasema the Lord lives who brought the children of Israel out of the land of Egypt, lakini kwa ufalme wa mbinguni haitasemwa hivyo, itasemwa Itakuwa cha mtoto.
Yaani hiyo itakuwa cha mtoto.
Tuendelee.
Verse 15. But the Lord lives, that brought up the children of Israel from the land of the north,
Kwa hiyo badala ya kusema Mungu aishivyo aliyotutoa wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri, tutakuwa tunasema Mungu aishivyo aliyetutoa wana wa Israeli kutoka katika nchi ya kaskazini ambayo ni Marekani hiyo. Baada ya Marekani kuwa imeangamizwa kupitia mabomu ya nyuklia, intercontinental ballistic missile.
and from all the lands whither he had driven them.
Kwa hiyo Mungu atawaokoa wana wa Israeli kutoka katika nchi ya kaskazini na katika pande kuu nne za dunia alipowatawanya kutumikia utumwa baada ya vita ya tatu ya nyuklia ambayo inaitwa vita ya Armageddon. Tuendelee hapo hivi.
And I will bring them again into the land that I gave unto their fathers.
Na atawaleta katika nchi ya Kanaani tena.
Behold, I will send for men fishers, says the Lord.
Atatuma wavuvi kama tunavyofanya sasa hivi. Mwacha hapo, nenda kwenye Isaya 11 tena uone.
This is the book of Isaiah 15. This is the book of Isaiah 11 and 11.
Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Isaya 11 na 11, atasoma.
And it shall come to pass in that day
Na itakuja katika hizo siku za mwisho
that the Lord shall stretch his hand again the second time to recover the remnant of his people,
kwamba Mungu atanyosha mkono wake mara ya pili kuwaokoa wana wa Israeli.
which shall be left from Assyria and from Egypt,
Kwa hiyo kuna wana wa Israeli wako Misri, kuna wana wa Israeli wako Asiria ambao ni Iraki,
from Pathros,
From Pathros ambao ni Libya, kuna wana wa Israeli wako Libya wengi tu.
and from Cush,
And from Kush kuna wana wa Israeli wako Ethiopia, na kuna wana wa Israeli wako Yemen, kwa sababu Yemen pia nao ni Kushi, Eritrea.
and from Elam,
And from Elam hiyo inaenda kwenye Irani na India, Pakistani, Afghanistan, yote hiyo ni Elam.
And from China.
And from China. China hiyo ndio the land of China. The land of China hiyo nayo pia ni Iraq. Ni Middle East, ni Middle East, ni Middle East tu. Tuendelee.
And from Hamath.
And from Hamath,
And from the island of the sea.
And from the island of the sea. Kwa hiyo Mungu atawakusanya wana wa Israeli kutoka Afrika na kutoka katika island of the sea, kwa sababu Marekani, North America, Marekani ya kaskazini na Marekani ya kusini, kulingana na Biblia, yale sio mabara, vile ni visiwa. Unajua ukienda pia kwenye udanganyifu wa Esau, unajua sasa hivi watu wanaokuja kwenye milisi sasa hivi kuna vitu vingi hawafahamu. Kipindi hicho, kitu ya kwanza kujifunza ni kwamba kwanza ramani ya dunia tulionayo sio ramani ya dunia. Ramani ya dunia ya karne ya 18 ilikuwa inaonyesha Afrika ni kubwa mara mbili zaidi. Ukiangalia ka South ya America ni kadogo kama kusini na North America. Kwa hiyo Esau yeye anafanya hivyo ili waonekane ni wengi. Kwa hiyo hata statistics wanazotoa eti kwamba bara ambalo ni kubwa mara mbili, Wachina wanatuzidi population, kitu ambacho hakipo hicho. Sisi ni wengi kuliko Wachina, sisi ni wengi kuliko kila mtu yoyote. Lakini statistics inasema wewe utaenda kuwahesabu watoto hapo eti Wachina wanatuzidi.
Na hiyo hela
Hivi wewe ushawahi kufikiria hapa Mbeya tuko wangapi? Yeah? Kwanza sensa ya Tanzania, Watanzania wote watuhesabiwi. Inawezekana wao wanabaki hata robo kabisa au nusu hawajahesabiwa. Tunatakiwa hata pia kwenye milioni 90. Wote wahesabiwe watu na hao tunaongelea wa mjini bado wa vijijini. Yeah? Yeah? Continent ambayo iko mara mbili, yaani continent hii inabeba nusu. Kuna siku alikuwa wanaigiza inabeba North Africa, inabeba North America, inabeba India, inabeba China, inabeba Mexico, inabeba nini tena, vinchi vingi vingi. Sasa China
Alafu China hiyo na population zaidi ya Afrika, 1/8 ya population yote.
kubwa kuliko sisi na India. Yeah. Kwanza huko Kongo kuna watu wangapi? Kwanza Kongo kuna watu wangapi? Ni uongo. Eti wana project tena 2050 tutakuwa bado hatujafikia Wachina population. Ila kuna watu wanaanza duniani.
Wao wanaishi wapi basi?
Sasa hivi Wamarekani walipokutana na Wachina wakasema population ni watu wengi sasa hivi ni India. Sio China tena. Ni India sasa hivi. Kweli Esau hiyo linabadilika tu. Ukiangalia statistics halisi Marekani watu wengi ni wana wa Israeli. Wazungu ni wachache hivi. Wachache sana. Biblia inakwambia I will make you nani? Biblia inakwambia I will make thee small among the heathen. Watakuwa wachache. Biblia ina maana yake. Ndio wazungu wana struggle na low fertility rate, hapo wao ni wengi. Wachina hawana fertility yoyote. Umeshawahi kuona Wachina? Umeshawahi kuona nyumba ya Wachina ana watoto 9? Ya wapi? Wapi? Umeshawahi kuona nyumba ya Wachina yule Msukuma alikuja Msukuma alikuwa na watoto 21. Umeshawahi kuona wapi Mchina na watoto 21? Wapi? Hakuna. Watoto watano tu ni kipengele. Wewe mtoto wa hapa wa Kichina vile, kwa sababu ya Kichina yani unaweza ukashika. Kama mtu ni mikono makubwa kama Kachela anaweza kashika hivi akasogeza.
Walizaa mpaka wapewe zawadi, ukizaa wengi tutakupa hela.
Wala kama ile mikono mikubwa kama Likashela inaweza kashika kiuno ikasogeza hapo. Kuna mtu huyo anaweza kuzaa watoto watano huyo. Esau ni mwongo. Eh? Eh? Sema sisi tumegawanyika kwa hiyo all the biggest nation hapa kwenye planet Earth, the nation of Israel. Eh?
Kwa hiyo ni kuelimisha moja.
Kwamba hapa Afrika tulikuja ni continent ya watu, lakini tukawa wengi kuliko wao. Eh. Wewe kaka, yani wewe ukifika huku Afrika ukizaa watoto
Na
Kwani siku hizi hata majamaa unajua bwana na geti wana ugeti. Kizaa watoto watatu lakini unao ngeti. Mwingine huwa hayasemi.
Sio watatu.
Mwingine hayasemi, anasema uzeeni.
Yaani ile iliyokufa pale watoto bado wako watoto wanne sio watano.
Kuzeeka ndio
Kwenye msiba tunajua saba. Hayo ambayo yamejulikana.
huwa hayasemi labda ukute mtu ni mjinga kabisa kama akina Mbala hivi ndio yanafuata the system.
Wengine
Lakini mimi mtani.
Bala amempa mwana akalipotoka hapa amempa mwanamke mimba.
Kwani akija kuoa Mbala unadhani atasema?
Akaenda kule yule mwanamke akapata akampa mimba. Huyu huko anaambia nina mimba, anachanganyikiwa. Akamwambia mimi nikamwambia ni baraka hiyo, una mimba mbili kaka kwa wakati mmoja. Rahisi ya kunielewa. Jamani, nikajua alinishauri hapo hata
Yaani ataacha na kukutafuta.
nikamwambia mimba mbili kwa wakati mmoja. Kama uko vizuri.
Kwa mfano kama mimi kwa wakati mmoja kipindi kile moto uliwaka, lakini sasa basi ana hela pala shida yake. Yaani wanawake wa ukiwapa 10,000 unampa
Tena wa huku yuko Kiela, yuko kwao kabisa.
hela huko, unampa 10,000 kwa wiki. Unampa 10,000 kwa wiki, anza matumizi yako. Kwa mwezi ni 40.
Hata 30,000 anaweza kumpa 30,000 kwa wiki, anaweza.
Anaweza kama yeye shida yake ni hela, anaweza akampa nyumbani. Yaani wewe mimba, kwani mimba
Kila wiki 30,000 hela nyingi sana.
mimba unaijengea shilingi hela ungeni namna hiyo hiyo.
Mimi hata Mama Rosa akienda kwao siwezi kuwa anatuma 30,000 kwa wiki.
Ya nini?
Atakatie hapo kenda na watoto kila wiki.
Kubwa mno hiyo. Yes, mnakuwa nyumba.
Kwa mwezi 120,000 hayo.
Kwanza hakuna baridi. Naleta gunia la mahindi.
Kwa mwezi unatuma 70,000.
70 inatosha sana. Hapo tunachaji support hiyo 70.
70,000.
Ndio unatakiwa utoe 70 kwa mwezi. Tena hapo ukiwa na hela.
Wewe ufanye kazi. Wewe ufanye kazi. Si daktari hapo.
Hapo ukiwa na hela ndio 70.
Yaani hapo nina ajira.
Ndio 70 utakao utoe. Kwa hiyo kuwa na wanawake wawili, 70 huku 70 huku.
Basi no baki na kula mwenyewe.
Baki na 40 sababu labda mpaka mtu augue na ukiugua mpaka kweli huko.
Kuugua nani?
Ugua nani wapi uko wapi?
Mtoto, sio wewe. Mtoto tuna bima.
Ndio unatuma hela.
Mtoto ana bima.
Wakiwa na bima tena hapo.
Tumemaliza.
Wanaweza wakaenda wakakuloga.
Isaiah, we continue with Isaiah, book of Isaiah 11 and verse 12.
Lakini
11, 11, 11,
rudi kwenye sema labda ukaenda kuweka kwenye PC labda yanachujwa, huwezi kujua. Huwezi kujua. Utakaa hapa tunakalila masaa lakini kuna asilimia 70.
yeah. Inaasilimia ngapi?
Kuna nini?
Sema nini?
Hapa sioni fresh hapa.
Ila haiwezi kaisha kwa utakuta tumetumia 30, tunakuwa labda kwenye 60 huko. Ndio inatakiwa iwe hivyo. Ikiwa chini hapo sasa ujue ndio inatakiwa iwe kwenye hata 70. 70 au 60. Tuendelee. Leo kwa hiyo hapo inaenda sana.
Dakika 38.
Dakika 38. Sana 38.
Yaani lisali moja ni dakika 38.
Tuendelee.
So, tunaendelea na kitabu cha Yeremia sura ya 50.
Aha.
Tunaendelea na mstari wa 10, wa 11,
Chapter
wa 13. Because of the wrath of the Lord,
kwa sababu ya hasira ya Bwana.
it shall not be inhabited.
Kwa hiyo tumetoka kwenye Isaya 13 tumeona Marekani haitakaliwa. Huko kutakuwa kuna mabundi, kutakuwa kuna kwenye Kiswahili pale. Ngoja niangalie kwenye Kiswahili wameandika.
Haya mashetani anawaitaje?
Naambia
Hayawani, hayawani.
anakuambia Isaya 13:21 anakuambia lakini huko watalala hayawani wakali wa nyikani na nyumba zao zitajaa mbuni. Hiyo ndio kwamba ndio Ndo mbuni. Mbuni watakaa huko na majini
Satire.
Nakwambia sasa na majini watacheza huko na mbwa mwitu watalia huko ndani ya ngome zake na mbweha ndani ya manyumba ya anasa, na wakati wake u karibu kufika na siku zake hazitaongezeka. Kwa hiyo huko watakaa
Maklabu yote yale makasino.
Bundi watakuwa kama Wasukuma wanakwambia bundi inaingisha kwaya. Ila bundi alivyokaa kama kwaya master. Kwaya master imekuwa bundi. Na bundi akianza kulia hii hii anaweza akalia hata kusema hivi, yani hii hii hii.
Anapangilia.
Na siku nyingi sijasikia bundi akilia. Unajua wana hizi kazi mpaka wanyama wameona kipindi mbali. Lakini ifike kipindi huu msimu tunasikia mabundi. Hii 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 hii.
Mimi hata na msitu mkubwa pale nyumbani lakini sijawahi kusikia bundi.
Wasukuma wanakwambia barua zetu ni bundi. Ukisikia tu hii hii, ujue mtoto anakuja au kopo. Endelea hapo.
But it shall be wood desolate.
Anakwambia shall be a wild desolate, itakuwa ni jangwa. Eh? Brothers wakawa wanapita na chariot pale wanaangalia look. Eh? Look, unaona tu ni a desert. Eh? For eternity. Eh?
Everyone that goes by Babylon shall be astonished.
Kwa hiyo kutakuwa kuna watu wanapita pale, either by chariot au unapita Canada kule kwa pembeni. Unakuwa unatembelea una Lamba. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni kama vile wanapotulalisha hivi kama kuna tembea hivi. Bwana sisi mataifa watu tunafanya wakumbuke kwamba kulikuwa na Canada na Esau kwa milele. Watu watakuwa wanapita ukikaribia Pasaka tuangalie kwanza. Lazima mateso hapa itakuwa kama nightmare. Yeah. America will be like a nightmare. Endelee.
And hiss at all her plagues.
Na nini tunasema na mapigo yake au vitasa vyake saba. Endelea hapo.
Verse 14. Put yourselves in array against Babylon round about.
Anakuambia jiwekeni nyinyi. Ndio leo tuko kwa Kiswahili tunaenda moja. 18. Anakuambia jipangeni juu ya Babeli, ha? Pande zote. Haya ni mataifa, Mungu anayaambia mataifa. Kwa mfano ukienda kwenye leo niende kwenye Mithali 21:1 anakwambia moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana, kama mifereji ya maji hugeuza popote upendao. Kama unalima jaruba. Kwa hiyo tukirudi hapo anakwambia jipangeni. Rudia hapo, rudia.
Put yourself in array against Babylon round about. And the years that burn the bow shoot at her.
Kwa hiyo Mungu anayaamrisha mataifa, jipangeni kinyume na Babeli. Nyinyi ambao mnapiga nyuta au nyinyi ambao nchi zote ambazo zina mabomu ya nyuklia, jipangeni kinyume chake, mkapige, Mzunguke.
Mzunguke.
Na wanasema mbypass, mzunguke round about. Sawa na nyinyi kama mlivyokuwa mna.
Spare no arrows, for she has sinned against the Lord.
Anakwambia spare no arrow. Kwa hiyo mabomu ya nyuklia yote yaliyotengenezwa hadi yale ambayo ni mabomu mabovu, yale mazima kwa mimi wewe nenda. Na linafika hivyo kitongoji. Tuendelee.
Verse 15, verse 15. Shout against her round about.
Amepiga kelele.
She has given her hand, her foundation are fallen, her walls are thrown down.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa inaongelea Babeli, anakwambia misingi yake imebomolewa, kuta zake zimebomolewa kupitia nini? Kupitia mabomu ya nyuklia au tunasema ni intercontinental ballistic missile. Kama tunakwambia kwamba Marekani itaangamizwa kupitia mabomu ya nyuklia kutoka Urusi, Irani, China, Saudi Arabia na Ulaya pia.
For it is the vengeance of the Lord.
Na ataangamizwa kwa sababu Mungu anajilipia kisasi, ndio maana ya vengeance. Mungu anajilipia kisasi kinyume na Babeli.
Take vengeance upon her, as she has done do unto her.
Alivyowafanyia wana wa Israeli na yeye atafanyiwa hivyo maradufu.
Cut off the sower from Babylon.
Anakwambia cut off the sower from Babylon. Sower ni mkulima, na hiyo Babeli hiyo inaenda kwa Marekani. Kwa hiyo kwenye vita ya tatu ya dunia hakutakuwa na biashara yoyote inaendelea. Wewe fikiria tu utaona. Utakuwa unaona wale wanaofuata bidhaa chini watakuwa wana, kwa sababu watakachokifanya ni watajamu ile Middle East ile wataijamu. Warusi wana mitambo wanaweza wakajamu nchi nzima na nchi nzima. Nadhani Urusi ni kati ya nchi kubwa, wakaijamu Urusi yote, hakuna kupita hata kidogo. Kwa hiyo ile Middle East wataijamu, watasema kwamba ni wana create a no fly zone, iwe commercial airplane au military airplane na nini, hakuna kupita. Hiyo abiria wameenda wapi? Hakuna.
And him that handles the sickle
Him that handles the sickle.
in the time of harvest.
Hiyo ni anaenda wavunaji wale. Sasa kwa kama nyinyi mnapigana bwana mashariki mimi naenda kwenye kampuni langu kufanya biashara. Kila kitu kama kwenye koloni, kila kitu kitakuwa landlocked.
For fear of the oppressing sword, they shall turn everyone to his people.
Kwa hiyo wale wa China walioko Marekani wasema ya nini kufia kwenye nchi ya ugeni? Mahama eti yatarudi. Walio wakina nani wale wakina Moabu wakina nani watarudi kila mtu kwenye nchi yake. Kwa nini? Kwa sababu kutakuwa na civil war inaendelea Marekani. Kwa hiyo hii ni civil war within civil war. Kuna civil war within the house of Esau na kuna kipanga kingine cha Marekani kitakuwa na civil war. Kwa hiyo ni civil war within civil war. Kwa hiyo civil war itakapoanza, white against black, China wanaingia wapi hapo? China watakuwa caught in a crossfire, wataondoka. Kwa hiyo itakuwa ni civil war kati ya wazungu, watu weusi, Malatina na Wahindi wekundu. Juda atakuwa anaongoza wenzake. Unaona Juda atakuwa anaongoza wenzake.
This is the book of Micah 5 and 7. And the remnant of Jacob shall be in the midst of many people as a dew from the Lord.
Kwamba nakwambia na mabaki wa Yakobo ambao ni wana wa Israeli, ambao ni Manigro, wenye wekundu na Walatinos, watakuwa katikati ya watu wengi kama umande. Unaona? Unaona, na huku kwetu tumefika.
Katikati ya umande kaka, mpaka ufike kule umeloa.
Kwa hiyo hiyo inaenda kwenye Jacob Trump. Kama wewe siku zote watu tunaongea Jacob Trump bwana, sijui nini na nini. Hatujaongea upande wa vile wala gani kama maniga nao watakubali tu kwamba wewe sawa. Kwa hiyo huyo ni Juda. Yuda ataongoza makabila mengine yote kumuinda Esau popote kule alipo. Kwa hiyo yani wao watakuwa na kazi nyingine, kazi watakuwa wanafanya ni hiyo hiyo, kuinda tu Esau aliko. Kwa hiyo itakuwa ni civil war. Utasikia tu leo maniga wanamiliki Chicago na Illinois. Maredneck ambao ni Maesau wanamiliki Texas huku, sina Wisconsin na wapi. Nchi imegawanyika mara mbili. Maniga, Malatino wameamua waungane na maniga kwa sababu wana common enemy ambaye ni Esau. Hiyo ndio sikukuu hiyo. Sasa hapo itakuja kutokea the military ita intervene. Hata moto utawaka. Tuendelee.
As the showers upon the grass that tarries not for man.
That wait for no man. Kwa hiyo wana wa Israeli hawatasubiria kuambiwa na gavana kwamba bwana leo tuna hata siku ya watu kwa maisha, kwa sababu itakuwa ni our independence. Itakuwa tu sio independence ya Israeli, kwa sababu Jacob Trump is our independence. Hata matusi hadi nao wana do some damage. Kwa mfano kama 70 AD alipokuwa na prophesize ya hawa akisema hawa jamaa hata kwamba Warumi watakuja tu hawa wanatia kama wanavuna mpunga. Hapana. Haijawahi kutokea hivyo toka tuanguke. Hata kwenye utumwa haikutokea hivyo. Tulipigana.
Kikufile huko
Yaani utakuwa kuna majeki pale watu wewe utaona.
kina Mkwawa.
Kuna majeki wengine wataenda kama watakuwa hawana silaha, wanaenda wanavamia kakambi fulani wanachukua silaha. Kuna majeki mengi yanaenda yako kwenye military, alafu ndio wengi wanaenda kwenye military wengi. Wale ndio watakuwa wanaongoza kufanya nini hapa? Huku na huku huku. Kwa mfano kama hata Warumi wakati wanatuangusha sisi hatukuwa na silaha, tukawatandika tukachukua silaha zao. Tukaanza kuwashambulia. Kwa hiyo haitakuwa easy kwa Esau kama anavyofikiria yeye. Tuendelee.
And the remnant of Jacob shall be among the Gentiles in the midst of many people,
In the midst of many people.
as a lion among the beasts of the forest.
Wewe simba anapokuwa katikati ya mbwa mwitu, wewe kuna nini kinatokea bwana? Sasa hiyo ilikuwa inaenda more kwa the elect, lakini na Jacob wote, yeah? Yeah? Jacob wote itakuwa ni a revolution, the biggest revolution in human history inakuja, ambapo wana wa Israeli wata break loose kokote kule waliko, wako China, wako Japani, wako Middle East, wako wapi, it will be a revolution. Au watu wanakwambia ikawa revolution is coming. Naona itakuwa ni revolution kutoka kwa mataifa. Siku hiyo kwenye ziki kuu wana wa Israeli hawatakubali watawaliwe na Wachina, sijui watawaliwe na Wazungu. Sijui unaenda pale Uzwabi unakuta kuna vizungu vitatu vimeshikilia vitutu vya hapana wewe. Ya? Unaona hata hapa Afrika itakuwa ni vita kati ya wana wa Israeli na Mahemite. Unaona hasa kule Kongo. So unajua Mahemite wale Watusi wamefika sehemu wanatuona kama sisi ni mandazi sana. Kuta litusi likubwa uliko huko linapigwa na mtu kembamba yale hata ukapuliza hivi kanaangukia huko.
Mtu mkubwa alikuwa na katusi
Anapigwa na katusi, yani mtusi hata kunaweza kumshika hata ukamwambia kaa hapo hapo.
kembamba.
Naenda Mwajero na narudi nikukole hapa.
Ole wako.
Unaona? Kwa hiyo hapo ndio mataifa watajua tulikuwa tunadhani haya majamaa Tunayaweka. Yaani hiyo itakuwa ni nini? Wana wa Israeli watachagua kama ilivyokuwa zamani, watachagua kifo kuliko kutawaliwa. Ndio itakuwa kwenye ziki kuu. Japokuwa kuna wengine wataungana na Esau. Ndio maana Biblia inakwambia join hand with the wicked, hautaenda unpunished. Wewe unadhani wewe Esau atakuja tu hapo kwa Wakinga, wala chukueni Michael. Wewe unaongea nini wewe? Hakuna mtu mbishi kama Levi.
Labda nikiweke ghorofa lako mimi sitaki kama basi siviacheni mimi sijenge.
Yaani wewe hapo wewe.
Siweke hela zangu benki.
Wewe unadhani kwamba Esau atakuja tu? Chukueni Michael. Ah, wewe.
Yeye bado tulikuwa njugu.
Kama kuna kamama kamoja pale ndio kwa nimepanga kule zamani wakati corona, chanjo ya corona inaendelea, anaamka saa 11 kanaambia unaona? Hiyo ni alama ya mnyama. Hiyo ni alama wewe. Wale sasa wangesema wewe kale akasingechukua, labda waka overpower. Kale akachukua. Kila siku alikuwa anaamka unaona? Na ka Alfa. Ka Alfa kalikuwa wakati tunaendesha nani bajaji pale. Nataka waanze kupita nyumba kwa nyumba. Nikaangalia utafanyaje? Fanya nini? Kuna cha kuuliza tena hapo. Hapo kana kuna cha kuuliza tena hapo. Kuna kuchukua. Hapo ninapambana kama kile kanaendesha bajaji. Kuchukua watoto wangu tunapambana kama mimi. Wewe hakuna mtu mbishi kama Jack. Yaani the new world order ita fall apart. Yaani ita fall apart kwa hata kabla hawaja. Kwa tunapoongelea the new world order hatuongelei kwamba yaani sijui sasa. Sasa hapo Esau ndio atachukia sasa. Yaani hawatuwezi hapo, Esau ndo atachukia. Sasa itakuwa ni nguvu mabavu. Baba bwana, mimi nakuja na helikopta yangu hapa na mwaga njugu hapo pote. Nakuja na biological weapon na mwaga pote hapa na magonjwa na achia mavirus, na kwa hivyo ndio changamoto yangu itakuja hivi. Lakini Israel watu wata break loose towards the four corners of the earth. Unaona? Nenda kwenye nani? Tumemaliza hapo. Hebu malizia.
As a young lion among the flock of the sheep.
Wewe ushawahi kuona simba ambaye ndo ameanza kuwinda amechoka? Kwanza anataka ajaribishie. Tena kwanza simba kijana huwa ajifiche kama wengine wanaofanya hivi, asogee kwa karibu. Anatokea huku huku anakimbiza. Sana nguvu. Yaani watu ndio kama Kristo anavyokuambia tutakuwa na muda mwingi. Hakuna kufanya kazi. Alafu hakuna watu wakorofi kama Maniga, mpaka wafanye kazi hapo na njaa. Kwenye corona uliona? Kwenye corona walikuwa wanaenda wanavunja ma store, wanachukua mavitu. Unaona kwenye CCTV camera jamani mzee. Maniga kwenye njaa alafu na muda upo mwingi. Ah wewe. Ni watu waharibifu sana. Muda tutakuwa nao mwingi. Tutakuwa na muda mwingi. Muendelee hapo.